Vibenteni. Vibenteni.
Bwana, ni siku nyingine tena tunakutana nyuma ya mtaa katika kipindi cha kupenda kabisa ambacho kipo MsjTV Online. Na leo MsjTV Online tupo na mada ambayo inasema ni kwa nini wanaume wengi wanapenda kulelewa. Ili uweze kufahamu hilo ni lazima tu uanze kufuatana mimi hadi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia bila kusahau mwongozaji wako mimi ni Mwajuma Rambo, nyuma kamera ni Happy Zewe Johnson. Ili usiweze kukosa uondo huo ni kusitu mtazamaji wa MsjTV Online, ulike, ushare, lakini pia bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote. Ni kwa nini wanaume wengi wanapenda kulelewa? Let's go. Bwana, tumekutana na baba hapa. Baba, habari yako?
Salama.
Kwa nini wanaume wengi wanapenda kulelewa?
Mimi naitwa Mohamed Hassan Mbegu kutoka Morogoro vijijini.
Kwa nini wanaume wengi wanapenda kulelewa?
Kutokuwa na ajira na kuto kujituma katika kazi ya aina yoyote. Kwa hiyo yeye anaona bora apate mwanamke mkubwa ili aweze kumlea. Akimpata mwanamke mdogo bado hawezi kumlea.
Bwana, mimi sina neno, lakini wande wote tukutane hapa hapa MsjTV Online. Swali letu ni lile lile, kwa nini wanaume wengi wanapenda kulelewa?
Kwa jina naitwa Anthony Dominic. Wanaume wanaopenda kulelewa ni wajinga wote. Wewe mwanaume hutaki kulelewa kwa sababu ya kwanza, wewe ni mwanaume, na wewe kama ni mwanaume una nguvu zako za kufanya kazi, kwa nini ulelewe?
Swali gumu sana hilo. Kwa nini wanaume wanapenda kulelewa tena?
Au unalelewa nini mshikaji wangu?
Hamna, mimi silelewi. Sema mambo yamebadilika sasa hivi, kama wanaume wengi sana unakuta ana hela, sasa mwanamke ana hela na kampenda. Ujue upendo ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo, unakuta mtu anamsaidia. Kwa hiyo ndio hivyo, wengine wanaita vibenteni. Vibenteni.
Majina naitwa Mariam Kakai. Unajua kwa sasa vijana wengi wamekuwa wazembe, wavivu kufikiria, wanashindwa kupambanua mambo jinsi gani watatafuta pesa. Ndio maana wanatafuta mishuga mami iwarehe. Ndio maana vijana wengi wanapenda kuolewa. Unamkuta mtoto kijana wa miaka 18 bado ana nguvu za kutosha, bado anajiweza, anajimudu, analelewa. Baada ule muda wa kulelewa, kukaa kusubiri aachiwe kodi ya meza, apewe 5,000 na yule mama akanunue t-shirt, apewe 200 sijui akanunue body spray. Angefanya kazi, angefanya hata ujasiriamali akajiingizia pesa na yeye akategemewa na familia yake. Wanategemewa kulelewa kwa sababu ni uzembe na ufinyu wa akili. Mbona wazee wetu wa zamani walikuwa hawalelewi? Wanapambana hata watalima muhogo ili watoto wale.
Ni Musa Shomali Kisoma, nimetokea Kisaki Morogoro vijijini. Vijana wengi wanalelewa na kina mama. Hii kutokana na ukosefu au kwa jina lingine kwamba hana shughuli ambazo za kujishughulisha. Sasa kina mama wengine wana uwezo ambao hawachukua wale watu, basi anaona bora kubali kukulelewa kutokana nini, hana ile ambaye ajira ambaye ya kujikizi.
Na mtazamaji wa MsjTV Online, kufikia hapo ndio tamati ya Nyuma ya Mtaa tunahitimisha, lakini naamini mtazamaji umeenda kuenjoy sana kwa sababu umeweza kujua kwa nini wanaume wengi wanapenda kulelewa au hawapendi kulelewa. Hadi kufikia hapo ni tamati ya MsjTV Online. Ulikuwa nami Mwajuma Rambo, lakini bila kusahau nyuma ya kamera ni Happy Zewe Johnson. Lakini nikusite mtazamaji wa MsjTV Online uweze kushare, kulike na kucomment, lakini pia kuweza kubonyeza alama ya kengele uweze kupata notification zote ambazo zinakujia. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.